Tabora, karibu Toronto.
Elimu ya uchangiaji damu inaelezwa kuwa bado ni ndogo hasa maeneo ya vijijini ambapo baadhi ya wananchi wanaamini kuwa utoaji damu unapunguza nguvu za kiume na pia damu hutumika kwa ajili ya mambo ya kishirikina. Kauli mbiu ya siku ya wachangiaji damu duniani kwa mwaka 2022 inasema kuchangia damu ni kitendo cha mshikamano, tuungane pamoja kuokoa maisha. Je, jamii inatambua faida na hasara? Ali Hailala, Mohamed Saidi na Suleiman Shabani wanaeleza.
Hatuchangii damu kwa sababu hatuna utaratibu wa kupima afya zetu. Ndiyo maana tunakuwa waoga wengi kufika kwenye huduma ya kuchangia damu, lakini serikali ingetenga utaratibu kama utaratibu mwingine kwamba kupima ni lazima.
Na hamu sana ya kuchangia damu kwa sababu na mimi naishi katika jamii ambayo inanizunguka, isipokuwa tu kutokana na mazingira ya kazi zangu nazozifanya, ndio maana inanitia hofu sometime kwamba naweza nikatoa damu nikapata labda matatizo.
Watu wengi wachangii damu wanakuwa na hofu na magonjwa yaliyopo sasa hivi. Wapewe elimu, waone umuhimu wa kupima ni nini, kutoa damu ni nini, akielewa ile nadhani itakuwa haina shida.
Mariam Mona ni afisa ubora wa damu salama na Daktari Juma Kiang ambaye ni mnasihi kitengo cha damu salama kanda ya Magharibi wanasema katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wachangiaji damu duniani, changamoto ni imani potofu na jukwaa la wanahabari litakuwa ni suluhisho katika kukamilisha malengo yaliyokusudiwa.
Elimu ya uchangiaji damu bado ni ndogo, hasa kwa maeneo ya vijijini. Wengine wanasema kwamba nikitoa damu napungukiwa nguvu, hasa nguvu za kiume kwa wanaume, lakini wengine wanahisi kwamba zile damu ambazo tunazitupa tunaenda kufanyia vitu vya kishirikina ambazo ni tofauti na vile ambavyo huwa tunafanya. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi au Watanzania wote kwamba damu salama tunazingatia ubora na tunazingatia pia mifumo.
Hii elimu inapelekea watu kuwa na hofu, hawajaelewa zoezi la uchangiaji wa damu salama vizuri. Tumeona wanahabari wanaweza kuturahisishia kuwafikia wanajamii kwa muda mfupi, na tukaweza kuadhimisha au tukayakamilisha haya maadhimisho vizuri, na tukiwa tumepata chupa nyingi za damu za kuweza kuokoa wananchi.
Lydia Mtoba ni miongoni mwa wanahabari waliopata mafunzo juu ya umuhimu wa kuchangia damu. Wanakili elimu hii itafika kwa jamii, huku Salum Kafuku ambaye ni mchangiaji damu wa hiari kwa muda mrefu anabainisha hasara yake. Kama waandishi wa habari, ni waombe waandishi wa habari wenzangu tutumie nafasi hii sasa ya kuweza kuwaelimisha jamii nyingine wafahamu faida za uchangiaji damu salama, kwa sababu kwa maisha yetu kuchangia damu kwanza ni swala la upendo, hofu ya Mungu na mshikamano.
Kuna baadhi ya viungo vinaweza hata vikapooza kwa sababu ya ukosefu wa damu. Niombe wananchi wenzangu tuchangie damu, tuokoe maisha ya wananchi wenzetu.
Idi ni Dudu, Tabora.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya Magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.